Katika mwaka wa fedha 2022/23 tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu sheria za kazi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sheria za kazi unafanyika kikamilifu. Lakini vile vile tunategemea kufanya marekebisho ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, sheria ya kukuza huduma za ajira nchini ya mwaka 1999. Mnaweza mkaona tu mwaka wa sheria muda mrefu umepita, sheria imepitwa na wakati, tutaifanyia maboresho. Na hatua hizi za kuboresha sheria zinalenga kuimarisha usimamizi wa sheria za kazi na kuhakikisha kwamba tunakuza kazi za staha hapa nchini. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kwa sababu sheria imepitwa na wakati, vipo vipengele ambavyo vinakuwa labda pengine ni vigumu kuvitekeleza kwa sasa, na hivyo vinakuwa vinatoa sasa sababu ya waajiri ambao ni wagumu katika kuzingatia utekelezaji wa sheria za kazi, kuona kwamba sasa wanapata kisingizio kwamba hii haitekelezeki. Kwa hiyo tutakwenda kuimarisha sheria zetu kuhakikisha kwamba zinaendana na mazingira ya sasa. Lakini tumedhamiria kuendelea na zoezi la ukaguzi maeneo ya kazi, ambapo tumepanga kufanya kaguzi 4800 ili kuhakikisha kwamba sheria za kazi zinatekelezwa kwa lengo la kujenga na kuimarisha mahusiano mazuri kazini, ambayo kwa kweli mahusiano mazuri kazini ndio msingi mkuu wa tija na ufanisi mahali pa kazi. Migogoro inapokuwepo kazini, hakuna uzalishaji, hakuna ufanisi katika huduma zinazotolewa kazini. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mahusiano kazini, na ndio maana katika taarifa mwaka wa fedha uliopita tuliweza kusimamia uanzishwaji wa mabaraza 86 ili kuruhusu majadiliano. Kama kuna jambo ambalo kuna kutofautiana kati ya mwajiri na waajiriwa, basi tutumie vyombo vya majadiliano katika kufikia mwafaka ili kuweza kuimarisha tija na ufanisi mahali pa kazi.